الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول المؤلف رحمه الله: صلاة الليل. وكان صلى الله عليه وسلم ربما جهر بالقراءة فيها وربما أسر. Alikuwa Mtume صلى الله عليه وسلم huwa akasoma kwa nguvu katika sala ya usiku, na mara nyingine huwa akasoma kwa siri. Yaksuru alqira'ata fiha tara wa yutiluha ahyana, anapunguza kusoma katika sala hiyo mara nyingine, na mara nyingine anarefusha kusoma. Wayubalighu fi italatiha ahyanan ukhra, na mara nyingine anazidisha katika kurefusha kusoma mara nyingine katika sala hiyo ya usiku, mara nyingine anazidisha ile kurefusha. Hatta qala Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu: sallaitu ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam layla falam yazal qa'iman hatta hamamtu bi amrin su. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema nilisali na Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku mmoja, akaendelea kusimama mpaka nikakusudia jambo baya. Qila wama hamamta, akaulizwa ulikusudia nini? Qala hamamtu an aquda wa adhara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, nilikusudia nikae nimwache Mtume sallallahu alaihi wasallam aendelee na sala yake. وقال حذيفة بن اليمان رضي الله عنهما: صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم ذات ليلة، nilisali na Mtume صلى الله عليه وسلم usiku mmoja. Faftataha al-Baqara, akaanza suratul Baqara. Faqultu yarkau inda al-mi'a, nikasema moyoni mwangu atarukuu inda al-mi'a, akifika aya ya 100. Thumma madha, kisha akaendelea. Faqultu yusalli biha fi rak'ataini, nikasema moyoni mwangu kwamba atasali kwa sura hii katika zote rakaa mbili. Famadha, akaendelea kusoma. Faqultu yarkau biha, nikasema kwamba atarukuu akimaliza hii suratul Baqara. Faftataha an-nisa, thumma iftataha an-nisaa faqara'aha, kisha akaanza suratul Nisa akaisoma yote. Thumma iftataha Ala Imran faqara'aha, kisha akaanza suratu Ali Imran akaisoma yote. Yaqra'u mutarassila idha marra biayatin fiha tasbihun sabbah wa idha marra bisu'alin sa'al, akipitia aya ambayo ina tasbih huleta tasbih, akipitia aya ambayo inahitaji kuomba huomba. Wa idha marra bita'awudhin ta'awadh, akipitia aya ambayo yataka hifadha, mtu ataka hifadha kwa Allah, Mtume hutaka hifadha kwa Allah. Thumma raka, kisha akarukuu baada ya kusoma sura tatu zote hizo kamili. Wa qara laylatan wa huwa waja'un as-sab'a at-tiwal, alisoma usiku mmoja na huku ni mgonjwa sura saba ndefu. As-sab'a at-tiwal, sura saba ndefu. Wa kana ahyanan yaqra'u fi kulli rak'atin bi suratin minha, alikuwa mara nyingine anasoma kila rakaa sura yake, kila rakaa sura, minha ay min at-tiwal. Wama ulima annahu qaraa al-Qur'ana kullahu fi laylatin qattu, haikujulikana kwamba Mtume alisoma Qur'ani yote katika usiku mmoja kabisa, hiyo haikujulikana wala hakuwa akipenda hivyo. Bali innahu lam yarda dhalika liAbdillah ibn Amr Radhiyallahu anhu, bali Mtume hakuliridhia hilo, hakulipenda hilo kwa Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhu. Hilo la kusoma Qur'ani kwa usiku mmoja Mtume hakulipenda. Hina qala lahu, alipomwambia iqra'il Qur'ana fi kulli shahr, soma Qur'ani kila mwezi, yani mara moja. Qala, akasema Abdullah ibn Amr, qultu inni ajidu quwwa, nikasema mimi nakuta napata nguvu na nguvu za kusoma zaidi ya mara moja kwa mwezi. Qala faqarahu fi 20 laila, basi isome Qur'ani kwa siku 20. Qala qultu inni ajidu quwwa, nikasema mimi napata nguvu na nguvu zaidi ya hivyo. Qala faqarahu fi 7 wala tazid ala dhalik, isome kwa siku 7 usizidishe hapo. Thumma rakhasa lahu an yaqrahu fi 5, kisha akamruhusu asome kwa siku 5. Thumma rakhasa lahu an yaqrahu fi 3, kisha akamruhusu kuisoma Qur'ani kwa siku 3. Wanahahu an yaqra'ahu fi aqalla min dhalik, akamkataza kuisoma Qur'ani chini ya siku 3. Fahamu? Wanahahu an yaqra'ahu fi aqalla min dhalik, akamkataza kusoma Qur'ani chini ya siku 3. Wa'allala dhalika fi qawlihi lahu, akalitolea sababu hilo wakati alipomwambia man qaraa alqur'ana fi aqalla min thalath lam yafqahu, anayesoma Qur'ani chini ya siku 3 haifahamu. Yani atasoma haraka haraka lakini bila kufahamu, bila kuzingatia yaliyomo katika Qur'ani. Na mtu anaposoma Qur'an anatakiwa afahamu anachokisoma na azingatie. Kwa hiyo unaposoma Qur'ani kwa siku 3 inakuwa huna hii kufahamu, wasoma tu umalize. Ndio maana Mtume amemkataza kusoma chini ya siku 3. Thumma fi qawlihi lahu, kisha katika maneno ya Mtume alipomwambia huyu Abdullah ibn Amr, inna likulli abidin shirra wa likulli shirratin fatra fa imma ila sunna wa imma ila bid'a faman kanat ila sunnatin faqad ihtada wa man kanat fatratuhu ila ghairi dhalik faqad halak. Inna likulli abidin shirra, kila mwenye kufanya ibada ana shirra, yani ana uvivu fulani. Inna likulli abidin shirra, kila mwenye kufanya ibada anapata shirra, uvivu au kuchoka. Walikulli shirratin fatra, na kila huo uvivu una kipindi chake. Fa imma ila sunna wa imma ila bid'a, ima mtu ni kufanya uvivu kwa ajili ya sunna na ima kwa ajili ya bid'a. Faman kanat ila sunna faqad ihtada, ambaye ni kwa ajili ya sunna alifanya uvivu huo kwa ajili ya sunna, huyo ndio amepata hidaya, ameongoka. Waman kanat fatratuhu ila ghairi dhalika faqad halak, ama ambaye kipindi chake cha hiyo shirra ni kwa mingineo isiyokuwa sunna, huyo ameangamia. Walidhalika kana sallallahu alaihi wasallam la yaqra'u alqur'ana fi aqalla min thalath, alikuwa Mtume sallam hasomi Qur'ani kwa uchache wa siku 3. Chini ya siku 3 ilikuwa hasomi Mtume sallam Qur'ani. Wa kana yaqul, na alikuwa Mtume akisema, man salla fi laylatin bi mi'atay aya fa innahu yuktabu min alqanitin almukhlisin, mwenye kusoma usiku mmoja kwa aya 200, akisoma salatu llail peke yake nyumbani aya 200, fa innahu yuktabu min alqanitin, huandikwa katika qanitin, wale wenye kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala, almukhlisin, wenye ikhlasi.
Wakana yaqra'u fi kulli layla bi Bani Israil waz-Zumar, na alikuwa akisoma kila usiku suratu Bani Israil, suratul Isra ambayo ina aya 111, waz-Zumar, na pia alikuwa akisoma suratu Zumar. Wakana yaqul, na alikuwa akisema man salla fi laylatin bi mi'ati aya lam yuktab min alghafilin, mwenye kusali usiku kwa aya 100 haandikwi katika wenye kughafilika. Lam yuktab min alghafilin. Wa kana ahyanan yaqra'u fi kulli rak'a qadra 50 ayatin au akthar, alikuwa mara nyingine anasoma katika kila rakaa moja kiasi cha aya 50 au zaidi ya hapo. Wataratan yaqra'u qadra ya ayuha almuzammil, na mara nyingine alikuwa akisoma kiasi cha ya ayuha almuzammil aya 20. Wama kana sallallahu alaihi wasallam yusalli al-laila kullahu illa nadira, hakuwa Mtume sallam akisali usiku wote isipokuwa kwa uchache, kwa uchache sana. Faqad raqaba Abdullah ibn Khabbab ibn al-Arat, alichunguza Abdullah ibn Khabbab ibn al-Arat, wa kana qad shahida Badra ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alimchunguza Rasulallahi lailata kullaha. Huyu alihudhuria vita vya Badri pamoja na Mtume wa Allah sallam, akawa anamwangalia Mtume wa Allah usiku mzima kwamba je, anasali usiku mzima. Wa fi lafdhin fi lailatin sallaha kulliha, katika usiku ambayo aliisali usiku wote, hata kana maa alfajri, mpaka akafika alfajiri. Falamma sallama min salatihi, Mtume alipotoa salamu katika sala yake, qala lahu Khabbab, Khabbab ibn al-Arati akamwambia, ya Rasul Allah, bi abi anta wa ummi, na kukomboa kwa baba yangu wewe na mama yangu, laqad sallaita lailata salatan ma raaituka sallaita nahwaha, ulisali usiku uliopita sala ambayo sija kuona ukisali kama sala hiyo. Faqala ajal, Mtume akasema ndiyo, innaha salatu raghab wa rahab, hiyo ni sala ya kupenda pepo na kuogopa moto. Innaha salatu raghab wa rahab, hiyo ni sala ya kupenda pepo na kuogopa moto. Wa inni sa'altu rabbi azza wa jalla thalatha khisal, na mimi nimemuomba Mola wangu azza wa jalla mambo matatu. Fa'atani ithnatain wa mana'ani wahida, akanipa mambo mawili na akaninyima jambo moja. Sa'altu rabbi alla yuhlikana bima ahlaka bihi al-umama qablana, nilimuomba Mola wangu asituangamize kama alivyoangamiza umma zilizokuwa kabla yetu, kama zilivyoangamizwa qaumu Saleh, qaumu Hud, qaumu Lut. Kwa nimemuomba Mola wangu asituangamize bima ahlaka bihi al-umama qablana. Wa fi lafdhin alla yuhlika ummati bisana, asiuangamize ummati wangu bisana, kwa njaa, asiuangamize ummati wangu kwa njaa. Faataniha, jambo hilo akanipa. Wasaaltu rabbi azza wa jalla alla yudhhira alaina aduwan min ghairina, nikamuomba Mola wangu azza wa jalla asiwafanye watushinde maadui ambao si katika sisi, asiwadhihirishe juu yetu, asiwape ushindi dhidi yetu maadui min ghairina, katika wasiokuwa sisi, yani makafiri. Faataniha, akanipa. Wasaaltu rabbi alla yulbisana shiaa, nikamuomba Mola wangu asitufarikishe makundi makundi. Famanaaniha, akaninyima jambo hilo.
Waqama lailatan biayatin yuraddiduha hatta asbaha, na alisimama siku moja kuswali usiku akarudia rudia aya moja mpaka akafika asubuhi, anairudia aya hiyo hiyo. Wa hiya in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Alirudia rudia aya hii mpaka asubuhi. Ukiwaadhibu hao basi wao ni waja wako, na ukiwasamehe fa innaka antal azizul hakim, wewe ni aziz, mwenye nguvu, mwenye kushinda, mwenye hikma. Biha yarka'u wa biha yasjudu wa biha yad'u, akawa hii anarukuu nayo, halafu anasujudu nayo, anaomba. Falamma asbaha, alipofika asubuhi, qala lahu Abu Dharr radhiyallahu anhu, Abu Dharr akamwambia, ya Rasul Allah, ma zilta taqra'u hadhihi al-aya hatta asbahta, umeendelea kusoma aya hii mpaka umefika asubuhi. Tarka'u biha, unarukuu kwa aya hii, watasjudu biha, unasujudu kwa aya hii, watad'u biha, na unaomba kwa aya hii. Waqad allamaka Allahu alqur'ana kullahu, wakati Allah amekufundisha Qur'ani yote, mbona umesoma aya moja tu? Lau fa'ala hadha ba'duna lawajadna alayhi, lau angelifanya hili baadhi yetu, yani mmoja katika sisi, tungemkasirikia. Kwa nini asome aya moja wakati Qur'ani ina aya nyingi? Qala, Mtume akasema, inni sa'altu rabbi azza wa jalla ash-shafa'ata li ummati fa'ataniha, mimi nimemwomba Mola wangu azza wa jalla shafaa kwa ummati wangu akanipa. Wa hiya nailatun insha Allahu liman la yushriku billahi shay'a, na shafaa hiyo ni yenye kupatikana akitaka Allah kwa yule ambaye hakumshirikisha Allah na kitu chochote. Kila ambaye hakufanya ushirikina basi atapata shafaa hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala lahu rajulun, na mtu mmoja alimwambia, ya Rasulullah, inna li jaran yaqumu al-layl, mimi nina jirani yangu anayesimama usiku akasali, wala yaqra'u illa qul huwallahu ahad, hasomi isipokuwa qul huwallahu ahad, yuraddiduha, anairudia rudia, la yazidu alaiha, hazidishi sura nyingine juu yake, kaannahu yuqalliluha, kama kwamba huyu mtu aliyemwambia Mtume anaipunguzia thamani hii qul huwallahu ahad, kaannahu yuqalliluha, kama kwamba anaipunguzia manzila yake. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, walladhi nafsi biyadihi innaha lata'dilu thulutha al-Quran, na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko katika mkono wake, sura hiyo ni sawa na theluthi ya Qur'ani. Innaha lata'dilu thulutha al-Quran, Suratul Ikhlas ni sawa na theluthi ya Qur'ani. Yaqulu Sheikh Bazmul hafidhahu Allah, hadha al-fasl ذكر فيه المصنف رحمه الله ما يتعلق بقراءة الرسول صلى الله عليه وسلم لصلاة الليل. فصله المصنف Sheikh Al-Albani رحمه الله ameweka na kutaja mambo yanayohusiana na Mtume sallam alivyokuwa akisoma katika sala ya usiku ya nyumbani kwake. Wa salatu al-layl hiya allati tabda'u ba'da an yusalli al-muslimu salata al-isha. Sala ya usiku ni ile ambayo mwenye kuswali anaianza baada ya salatu al-isha. Baada ya salatu al-isha inayofuatia inaitwa salatu al-layl. Wayantahi waqtu salati al-layl ila al-fajr, unamalizika wakati wa sala usiku alfajiri, ile adhana ya pili alfajiri ya kweli, pale ni mwisho wa salatu al-layl. Fa idha dakhala waqtu salati al-fajr intaha waqtu salati al-layl, ukiingia wakati wa sala alfajiri ndio umemalizika wakati wa sala ile ya usiku. Kwa hiyo salatu al-layl mwisho wake ni alfajiri ya kweli, ile adhana ya pili. Walmuslimu yaj'alu akhira salatihi bil-layli witra Ittiba'an lisunna, na Muislamu ajalie mwisho wa sala yake ya usiku ni witr kwa ajili ya kufuata sunna, kama alivyosema Mtume, ij'alu akhira salatikum bil-laili witra, ijalieni sala yenu ya mwisho ya usiku ni witri. Witri ni vipi? Rakaa 1, 3, 5, 7, 9 mpaka 11 mwisho. Watusamma salata al-layl walwitr au qiyama al-layl walwitri, inaitwa hii salatu al-layl na inaitwa witri au qiyamu al-layl. Wa qiyamu al-layl wa salatu al-layl huwa alladhi yusamma fi ramadhana khassa bi salati at-tarawih. Hii qiyamu al-layl na salatu al-layl ndio inayoitwa katika Ramadhani, inaitwa salatu tarawih. Ni hii qiyamu al-layl, ndio hii salatu al-layl. Wayusamma aidan bi salati sahar, pia inaitwa salatu sahar, sala ya usiku wa manane. Wayusamma aidan bi salati tahajjud, pia hii salatu al-layl inaitwa salatu tahajjud. Kullu hadhihi asma li salati al-layl allati waqtuha min ba'di an yusalli al-muslimu salata al-isha ila qubayli tulu'i al-fajr. Yote haya ni majina ya sala ya usiku ambayo wakati wake unaanza baada ya Muislamu kusali salatu al-isha mpaka nyuma kidogo ya kutokeza alfajiri ya kweli. Dhakara al-musannif rahimahullah ma kanat alayhi salatu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Al-musannif Sheikh Al-Albani rahimahullah ametaja sala alivyokuwa akisali Mtume sallam sala hiyo ya usiku. Watadhammana hadha al-faslu iddata masail. Al-mas'alatu al-ula yushra'u lilmuslim idha salla min al-layl an yutila ahyanan al-qira'a. Inatakiwa kwa Muislamu akisali sala ya usiku arefushe mara nyingine kusoma, asome sana katika sala yake. Kama kana ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam yutilu al-qira'a, kama alivyokuwa Mtume sallam akirefusha kusoma. Waqad warada fi sunna ma dhakarahu al-musannif rahimahullah min anna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam salla salata al-layl bi surati al-Baqara wa bi surati an-Nisa wa bi surati Ali Imran, kama alivyotaja al-musannif rahimahullah kwamba Mtume alikuwa alisali sala usiku akasoma sura hizo tatu ndefu. Wasalla salata al-layli bisab'i tiwal, na alisali sala usiku kwa sura ndefu saba, wa hiya suratul Baqara wa Ali Imran wan Nisa wal Maida wal An'am wal A'raf wat Tauba. Alisali kwa sura hizo zote ndefu saba. Tu'rafu hadhihi suwar bisab'i tiwal, hizi sura saba zinajulikana kwa jina hili, sura saba ndefu. Wakanu yauduna al-anfala wat-tauba suratan wahida, walikuwa salafu wakihesabu suratul Anfal na Tauba ni sura moja. Mfahamu eh? Ndio maana haikutajwa hapa. Falilmuslim an yutila salata al-layli ittiba'an lis-sunna, kwa inatakiwa Muislamu arefushe sala ya usiku kwa kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqad kana sallallahu alaihi wasallam yutiluha hatta tanshaqqa au tatashaqqa qadamahu, alikuwa Mtume akirefusha sala usiku mpaka miguu yake hukatika katika. Faqad jaa fi alhadithi annahu kana yaqumu min al-layl hatta tatafattara qadamahu, وقد جاء تتفطر بمعنى تتشقق. Fahamu eh? Imekuja katika hadithi kwamba Mtume alikuwa akisimama sala usiku mpaka hukatika katika ile miguu yake. Wa italatu alqiraa fi sala huwa italatu li afdali mawadhi'i sala, ili kurefusha kusoma katika sala ni kurefusha mahali bora katika sala. Qala afdalu salati tulul qunut, Mtume anasema bora ya sala ni urefu wa kusimama. Fa maanahu afdalu salati huwa almawdhi'u alladhi yakunu fihi alqiyamu lilqiraa, Bora ya sala ni pale mahali ambapo inakuwa ni kusoma katika kusimama, inakuwa fihi alqiyamu lilqiraa. Farrasulu sallallahu alayhi wasallam kana yutilu alqiraa fi salati al-layl ahyana, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akirefusha kusoma katika sala ya usiku mara nyingine, si mara zote. Almas'alatu athaniya, wa yushrau aidan lilmuslimi an yaqsira au yuqsira alqiraa fi salati al-layli ahyana, inatakiwa pia kwa Muislamu kufupisha kusoma katika sala ya usiku mara nyingine. Wa hadha aidan thabitun min sunnati rasuli sallallahu alaihi wasallam, hili pia limethibiti katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faman arada sunna fi salati al-layl fi al-qiraa yutiluha ahyanan wa yuqassiruha ahyanan, kwa anayetaka sunna katika sala ya usiku katika kusoma arefushe kusoma mara nyingine, mara nyingine afupishe kusoma, kama kana yafalu rasulu sallallahu alaihi wasallam, kama alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha min ikhtilafi at-tanawwu, hii ni katika ikhtilafi ya tanawwu, kubadilisha badilisha. La mufadhalata bainahum, hakuna mufadhala baina yao, liannahu lam yati dalilun ala tafdhili bainahum, haikuja dalili ya kufadhilisha baina yao, baina ya wanaosoma sana na wanaosoma sura fupi. فإذا صلى المسلم أحيانا بهذا وبهذا أحيانا فقد وافق السنة. Anayesali Muislamu mara nyingine sura ndefu, mara nyingine fupi, huyo amewafiq sunna. Almas'alatu thalitha anna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam hatha almuslimina ala an yufridu kulla suratin biraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewahimiza Waislamu kutenga kila sura rakaa yake, kila sura aisome katika rakaa yake. Waqad sabaqat hadhihi almas'ala, na yametangulia mas'ala haya. Wa hadha min sha'nihi sallallahu alaihi wasallam fi salati al-layl wa ghayriha min as-salawat annahu kana yufridu kulla rak'atin bisura. Hii ndio hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sala yake ya usiku na katika sala nyingine, ilikuwa kila rakaa anaitenga kwa sura yake. Wa hadha alghalibu min sunnati rasuli sallallahu alaihi wasallam, hii ndiyo sana katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama sabaqa tanbihu alayhi fi durusin sabiqa. Almas'alatu arrabi'a laysa min as-sunna wala mimma jara alayhi amalu as-salaf an yaqra al-Qur'ana kullahu fi rak'a, si katika sunna wala si katika mambo ambayo as-salafu wameyafanya kusoma Qur'ani yote katika rakaa moja, hiyo si katika sunna. Fa inna ar-rasula sallallahu alaihi wasallam qad naha an qira'ati al-Qur'ani kullihi fi rak'atin wahida, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kusoma Qur'ani yote katika rakaa moja. Waqala man qara'a al-Qur'ana fi aqalla min thalathin lam yafqahu, mwenye kusoma Qur'ani chini ya siku tatu basi haifahamu hiyo Qur'ani. Au la yafqahu al-Qur'ana man qara'ahu fi aqalla min thalath, haifahamu Qur'ani anaisoma Qur'ani kwa uchache wa siku tatu. Wa hadha yufidu at-targhiba an hadha, hii hadithi hii inafahamisha kuchukia jambo hili la kusoma Qur'ani chini ya siku tatu, kwamba Mtume analichukia. Lianna almaqsuda tadabburu alquran, sababu maksudio ni kuizingatia ile Qur'ani mtu anaposoma. Waqad dhamma Allahu alladhina la yatadabbaruna alquran, Allah amewakashifu wale wasioizingatia Qur'ani. Qala ta'ala afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Wa qala ta'ala afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Wama jaa fi ba'd al-athar anna Uthmana qaraa al-Qur'ana kullahu fi layla, iliyokuja katika baadhi ya athar kwamba Uthman alisoma Qur'ani yote usiku mmoja. Au anna fulana min as-salaf Qad qaraa alqur'ana kullahu fi layla fa inna hadha la yathbutu, au kwamba fulani katika salaf alisoma Qur'ani yote katika usiku mmoja, hili halikuthibiti. Wama thabata minhu fa innahu yuhmalu annahu ala annahu lam yablughuhum dhammu rasuli sallallahu alaihi wasallam liman qaraa alqur'ana fi aqalla min thalath. Ikiwa imethibiti hivyo, basi inachukuliwa kwamba hao waliosoma kwa chini ya siku tatu ilikuwa haijawafikia hii kashfa ya Mtume sallam kwa mwenye kusoma Qur'ani kwa chini ya siku tatu. Haijawafikia hadithi hii ya kwamba Mtume amekataza jambo hilo la kusoma Qur'ani chini ya siku tatu. Almas'alatu alkhamisa, bayyana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anna al-muslima alayhi an ya'khudha nafsahu birrifqi wa bisiyasa wa bilhikma wa bilhaun. Amebainisha kwamba Mtume amebainisha kwamba Muislamu anatakiwa ichukue nafsi yake kwa upole na kwa siasa na kwa hikma na wepesi, wala yashuddu ala nafsihi, asiifanyie uzito nafsi yake. Kama jaa an Abi Huraira an an-nabii sallallahu alaihi wasallam qala inna ad-dina yusrun wa lan yushadda ad-dina ahadun illa ghalabahu fasaddidu wa qaribu wa abshiru wasta'inu bilghadwati warrauha wa shay'in min ad-dulja. Dini ni nyepesi, wala yoyote hawezi akaishinda dini, akashindana na dini isipokuwa dini itamshinda. Fasaddidu, yani fuateni ilivyo sawa, waqaribu, na kurubieni kwenye usawa, wa abshiru, na furahini, wastainu bilghadwati warrauha wa shay'in min ad-dulja, takeni msaada kwa kufanya amali asubuhi na jioni na sehemu katika usiku. Tunaruka hapa peji ya pili. Yaqulu fa'ala almuslimi an ya'khudha nafsahu birrifqi wattu'ada wa alla yukthira ala nafsihi, ni juu ya Muislamu kuichukua nafsi yake kwa upole na utulivu, asiikithirishie nafsi yake. Wa alla yutila hadhihi salata biadadi rakaat, asirefushe sala kwa idadi ya rakaa, wala bilqiraa bishaiin yashuqu ala nafsihi, wala asisome yani sana jambo ambalo linaitia uzito nafsi yake. Walidha dhakara ar-rasul sallallahu alayhi wasallam li'Abdillah ibn Amr ibn al-As lamma qala lahu ya rasul Allah inni shabun nashit ajidu ladayya quwwa. Abdullah ibn Amr ibn al-As alimwambia Mtume, mimi ni kijana mchangamfu, mimi napata nguvu. Uridu an akhtima al-Qur'ana fi layla, nataka kuimaliza Qur'ani kwa usiku mmoja, au fi lailataini, au kwenye usiku mbili. Faqala lahu Rasulullah sallam la, Mtume akamwambia hapana. Walam yurakhis lahu illa an yaqra al-Qur'ana fi usbu, hakumruhusu isipokuwa asome Qur'ani kwa wiki moja. Thumma rakhasa lahu fi 5 ayyam, thumma rakhasa lahu fi 3 ayyam, kisha akamruhusu asome Qur'ani kwa siku 5, kisha mwisho kabisa akamruhusu kwa siku 3. Wanahahu an yaqra alqur'ana fi aqalla min dhalik, akamkataza kusoma Qur'ani chini ya siku 3. Wayukhsha ala man shaddada ala nafsihi alfutur, na huogopewa kwa mwenye kuitilia mkazo nafsi yake na kuilazimisha nafsi yake, huogopewa futur, kuchoka, walinqitaa anil amali salih, na kuacha amali njema. Walidha qala lahu ar-rasul sallam fa inna likulli abidin shirra, kila mwenye kufanya ibada ana shirra, nashat, ana himma. Walikulli shirratin fatra, na kila ile nashati alafu ina fatra, ina upungufu. Si kila mtu anakuwa na nashati katika ibada ha? Kila mwenye kufanya ibada ana nashati, ana himma, lakini halafu hapo hapo Inakuja nini? Kupungua ile nashati yake. Wataqilu fihi alhimma, himma inapungua. Kullu insanin mutahammisin yabda'u fi awwal al-amri binashatin wa himma, thumma ba'da dhalika ta'ti bihi fatra yanqusu fiha amaluhu wa yanqusu fiha haluhu amma kana alayhi. Kila mtu mwenye hamasa anaanza mwanzo na uchangamfu na himma, kisha baada ya hapo inakuja ile upungufu, kupungua amali yake, hali yake inapungua na alivyokuwa mwanzo. Fa imma ila sunna wa imma ila bid'a, ay fa minan nasi man yakunu naqsuhu ala bid'a, kuna katika watu ambao upungufu wake unakuwa juu ya bid'a. Wa minan nasi man yakunu naqsuhu ala sunna, na kuna katika watu ambao upungufu wake unakuwa juu ya sunna. Faman kanat fatratuhu ila sunna faqad ihtada, ambaye upungufu wake ulikuwa ni kwa sunna, huyu amepata hidaya, uongofu. Waman kanat fatratuhu ila ghairi dhalik faqad halak, ama ambaye upungufu wake ni kwa mengineo isiyokuwa sunna, huyu ameangamia. Faala almuslim alla yukthira ala nafsihi min alibada, kwa ni juu ya muislamu asiikithirishie nafsi yake ibada, illa ma yutiqu, isipokuwa ibada anayoiweza. Wa an yatadhakkara daiman anna qalilan daiman khairun min kathirin munqati, akumbuke daiman maneno haya kwamba kile kichache kinachoendelea ni bora kuliko kingi kinachokatika. Shafahamu? Kile kichache ambacho kinakuwa ni daiman kila siku ni bora kuliko kingi ambacho chakatika. Alafu sasa ukijilazimisha nafsi yako, mwisho utashindwa. Unafahamu? Mwisho utashindwa. Kila usiku wasali hizbu tano tano au kila juzu tano usiku, utashindwa shekhe. Kidogo kidogo, manake utashindwa, mwisho utachoka mpaka Qur'ani pia kile ukiona waikimbia. Sasa haitakiwi hivyo. Lau anna al-insana yusalli min al-layl 3 rak'at wa yuhafidhu alayha, law mtu anasali usiku rakaa tatu tu, witri, halafu anadumu, ni khairu min an yusalli min al-layli 10 rak'at au 11 rak'a fi layla, ni bora kuliko kusali rakaa 10 au rakaa 11 usiku. Wayastabir usbu thumma ba'da dhalika yaqtauha, anaendelea wiki kisha baada ya hapo anakata zile, hasali tena, hata hizo tatu pia hazisali tena. Lakini ikiwa anasali tatu daiman, hii ni bora kuliko hizo 11, utakuja kushindwa. Tumefahamu? Thumma qala, aliposema kana sallam yusalli, hakuwa mtume akisali usiku wote. Aiwa, wama kana sallallahu alaihi wasallam yusalli al-laila kullahu. Hapa allaka al-musannifu fi sifati salati an-nabi sallallahu alaihi wasallam huna biqawlihi wa lihadha al-hadithi wa ghayrihi yukrahu ihya'u al-layli kullihi daiman au ghaliba, ni makruhu kuhuisha usiku mzima daiman, mtu halali usiku, au ghaliban, mtu halali usiku kwa ibada, ni makruhu. Liannahu khilafu sunnatihi sallallahu alaihi wasallam, hii ni kinyume cha sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kinyume. Walau kana ihya'u kulli al-layli afdal lama fatahu sallallahu alaihi wasallam, ingekuwa kuhuisha usiku wote ni bora sana, basi isingemfutu hilo mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bora ya muongozo ni muongozo wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa anasimama usiku alafu analala, anasimama analala. Ya ayuha almuzammil qum al-layla illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila. Hakuambiwa usiku mzima afanye ibada mtume, hakuambiwa hivyo.
Wala taghtarra bima ruwiya an Abi Hanifa rahimahullah annahu makatha 40 sana yusalli subha biwudhu'i al-isha. Asema usighurike na iliyopokewa kutokana na Abu Hanifa rahimahullah kwamba alikaa miaka 40 anasali sala asubuhi kwa udhu wa sala ya isha. Anasali sala asubuhi kwa udhu wa sala ya isha, yani tangu sala ya isha udhu haujachanguka wala hajalala, anasali sala asubuhi na udhu wa isha. Si kweli, sio kweli. Fa innahu mimma la asla lahu anhu, hili ni jambo halina asli kwake. Hakuna mwanadamu huyu malaika basi ndio wasiolala miaka 40 halali, haiwezekani. Kwa hiyo hili jambo halina asli. Bal qala al-allama al-Fayruz Abadi fi ar-radd ala al-mu'tarid hadha min jumlati al-akadhib al-wadiha allati la yaliqu nisbatuha ila al-imam. Hii ni katika jumla ya urongo wa wazi ambao haufanani kunasibishwa kwa imamu huyu Abu Hanifa. Fama fi hadha fadilatun tudhkar, hakuna katika jambo hili fadhili yoyote inayotajwa. Wa kana al-aula bimithli hadha al-imam an ya'tiya bil afdal, ilikuwa bora zaidi kwa mfano wa imamu huyu kuleta jambo ambalo ni bora zaidi. Wala shakka anna tajdida at-tahara likulli salatin afdalu wa atammu wa akmal, hapana shaka kwamba kujadidi udhu kwa kila sala ndiyo bora zaidi na ni ukamilifu zaidi. Hadha in sahha annahu sahara tiwala 40 sana mutawaliya, hii ni kisihi kwamba alikesha tiwala 40 sana, miaka 40 mutawalia. Wa hadha amrun bil muhali ashbah, anasema Sheikh Bazmul, hili jambo linafanana zaidi na muhal, kuwa haliwezekani. Wa huwa min khurafati baadhi almutaassibina aljuhal, hii ni katika khurafa za hawa mutaassibina wajinga. Qaluhu fi Abi Hanifa wa ghairihi, waliyasema haya kwa Abu Hanifa na wengine. Wa kullu dhalika makdhub, yote haya ni urongo. Tumefahamu hii ni kumwadhimisha Imamu Abu Hanifa, sio kweli. Mafhumu hadha alkalam? Hizi fawaid nyingine za masala mengine tutakuja kumalizia kesho insha Allah.